Awo, mambo vipi watu wetu wa nguvu? Hapa hivi ni Domnikez254, presenter Domnikez254. Na hivi leo hii ndio show ambayo imekuwa ikitarajiwa ama kuongojewa na watu wengi zaidi, ambapo tunaenda kuhoji two of the aspirants hapa Bukura Agricultural College. Bukura Agricultural College. Tuko na two of the aspirants, mmoja ni Papa Dennis, mwingine ni Aurelia Brazil. Brazil Aurelia anataka kusimama kuwa chair lady huko Bukura. Papa Dennis anataka kusimama kama chairman huku Bukura. Na sasa leo tuko nao kwa show, interview inaenda kuwa BA zaidi. Wewe zidi kutufuatilia pale YouTube ama platform zozote za kijamii under Splash Gang. Splash kawaida ni venye tulisema ni ile ya kudondoka, gang ni GENG. Na hivi kama mpiga picha wangu ataweza kuonesha wameshafika kwenye studio, ningependa niweze kuwakaribisha. Karibuni kwenye ndani, tuanze na interview yetu sasa. Papa Dennis, karibu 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 karibu. Habari ya leo, wacha tuanze tugote venye COVID. Sasa tutaanza na majina yenyu, alafu tuendelee na show.
Aurelia Brazil.
Papa Dennis, NPD.
Papa Dennis NPD. Hivi hawa ndo wageni wangu ambao nimeweza ama tumeweza kuzidi tukiwasubiria for the far past around 2 weeks. Tumekuwa tukijaribu kuwatafuta tuweze tuwapate, tuweze tuwahoji, tuone mafans wao ama wale ambao wana wafuasi wao wanazidi kuwafuatilia sana. Hawa ndo mrembo pamoja na mwanaume wetu ambao wameamua kusimama na wamejiona kwamba wanafaa kuwania katika kiti hichi ama kinyang'anyiro hiki. Sasa tutaanza na kwako Aurelia, maswali kadhaa tu. Aurelia ni nani? Anatokea wapi? Anafanya nini huko Bukura na vitu kama hizo, ndo wale wafuasi wako waweze kutambua vizuri. Utashika mic mwenyewe ukijiexplain.
Okay. So, Aurelia is basically a simple lady with ambitions, dreams, facing challenges up and down, but definitely finding her way out. Yeah. So here, oh, hapa hivi. So, our interview here today is basically about politics involving our institution, which is Bukura. And I believe us being here is an opportunity for us to showcase what we are planning to do for our fellow students once elected. Yeah.
Asante kwa kujibu Papa Dennis. Hebu tuambie Papa Dennis ni nani? And the same, who is Papa Dennis? Mbona uko Bukura, unafanya nini huko Bukura Agricultural College? Na tena Papa Dennis anatokea wapi? Watu waweze kujua vizuri.
Asante. I'm Papa Dennis, doing NPD first year, and the current class rep NPD odd class. And Papa Dennis is an outgoing guy, very social guy, and a very understanding guy. And I've been a student of Bukura from 2019, having done my certificate in Bukura from 2019, May on 9th, up to 2020. And I'm taking my diploma in NPD. That makes me understand Bukura more than any student that is going to vie against me. Secondly, we are here because of politics, school politics. And for those who say that they don't do politics, it's just a reminder that politics is everything you do. Everything you do is politics. If you miss a meal in the cafeteria, that is politics. If you get substandard services, that is politics. If anything bad happens to you, bad or good, that is politics. So I would want my followers to listen to me keenly on what I have for them for a good future in Bukura. Thank you.
Okay, Aurelia, why do you think or feel that maybe you fit to be elected as a chair lady in Bukura Agricultural College?
Thank you for your question. First of all, what propels me towards vying for this chairlady post is I believe in myself, that is one. Two, I've had several experiences and exposures of leadership through my primary high school journey. So I believe if given an opportunity, I'll work to my maximum potential to ensure I deliver the best. Yeah.
Papa Dennis, mbona unaona kwamba ni wewe tu out of all the men or out of all people in this Bukura Agricultural College, kwanza kwamba ni wewe ndo unafaa, ama mbona unajiona ni kama unafaa tu kuchaguliwa kuwa the president ama the chairman at Bukura?
Thank you. First, I would want to respond to your question by saying that having been the class rep of NPD, and you understand NPD has the highest number of students in Bukura, and having managed to handle the largest number in school, I believe if I reciprocate that to the whole school at large, then Bukura will be the best institution, receiving the best services through me. That's what I have for you.
Okay, wazi sana. Hivyo ndo kashow kamekuwa na hivyo ndo show inaendelea, inazidi kuendelea. Na hivi niko na baadhi ya watu ambao wameweza kufika hapa studioni ambao ningependa niwakaribishe pia waweze kuuliza watu wao maswali kama bado hawajaingia ground. Karibuni huku na maswali zenyu tuweze kuona kama Papa Dennis pamoja na Aurelia watazidi ama wataweza kuwajibu kulingana na venye mmejipanga nyinyi. Hebu utatuambia jina lako nani, umejipangaje, na we ni nani, unafanya nini huku, hivyo tukiendelea.
Au mambo vipi wasee, huyu ni Mwashi Franklin MC pale hivi gang, Splash Gang, one of the MC. Na leo hii niko hapa Bukura tayari kuhoji hapa hivi viongozi wetu watakaokuwa viongozi watarajiwa katika hii shule yetu ya Bukura.
Jongea.
Naitwa Mario na Mondi, natokea hapo NPD, Splash Gang. Yeah, na niko na maswali mengi kadha kadha nataka kuuliza.
Tungeanza na wewe kwako Mario, hebu jaribu kuuliza maswali zako ambazo uko nazo tuone.
Swali yangu ya kwanza inaenda kwa Papa. Okay, what makes you think you're fit for this position?
The same question ni kama ashajibu, tutaendelea kusonga, uliza swali nyingine tukisonga.
Ni nini unatupangia ukishakuwa leader wetu? Tunatarajia nini kutoka kwako?
Asante kwa hiyo swali, and I will respond that by saying that it is not an electioneering period, and we are just doing some partial introduction of what we are going to do as our leadership, me and Aurelia. And I think I have a lot in store for you guys, and I just want you to be patient. Having been a student here for too long, and I know each and every corner of Bukura, I promise you a lot in store. And you guys should just relax. And my manifesto has a lot of goodies for you guys. You guys should just relax. When the right time comes, I'll tell you what I have for you guys. Thank you.
Wazi. Swali nyingine kama uko nayo?
Ni hayo tu.
Okay, Papa Dennis, before nianze, who is your favorite leader?
I don't understand. Is it in national terms of national politics or in terms of Bukura politics?
In terms of national politics all over in Kenya.
I can't be that specific, but I will tell you that I support leaders who have different ideologies, leaders that have youths in their hearts, leaders that their manifesto speak a lot about youths. And I will always go with a leader that has a positive ideologies that will build youths, make the youths not the current youths we have. Build youths, give them enough employment, give them employment opportunities. Make the youths since it say that the youths are the future leaders. I will always support leaders that will build youths, will make the future of youths good. I'll go with such leaders, but I'll not go with leaders because of parties, because of my tribal. You understand that? I'll only go with leaders that basically have youths as his or her first agenda in his ideologies.
Kuna swali nyingine?
Okay, Brazil, who is your motivator that motivates you, you want to vie for this seat?
Personally, I will go for Esther Passaris, Women Rep Nairobi. I just feel she has those qualities that I really feel like I should adapt some of them. She's a very outgoing. Yeah, I just love that lady, Esther Passaris. Yeah.
Okay, Papa Dennis, we ni rais wa NPD group ya OD. How can you measure your performance as a leader?
Measure my performance in terms of leadership or in terms of what? In terms of leadership, yeah. What I can tell you as per my performance, gauged by the current student council, I can rate myself as the best. Why? Because having managing the largest number, we are having a class that people are morally upright, people don't miss classes, people don't miss exams, people have positive attitude towards exam, towards life, all courtesy of me. Because in my time while working with the students, I always advise them as the importance of doing assignments, the importance of performing well, the importance of engaging in a positive way with all the students, with all the surrounding. So according to that, and with the positive reactions I'm getting from the ground, that means I'm the best.
Kuna swali?
Okay, Brazil, what are your strengths and weaknesses?
Okay. I will start with the weaknesses. I usually face some challenges like when I'm not used to people that much, it usually poses a challenge before I talk to them, get used to them. Also, my other weakness is what's my other weakness? My other weakness is at times I can get too emotional at times. Yeah. My strengths, when I decide to do something, I really focus on it so much. I give it my best because I know I have the potential and what it takes to achieve it. Yeah.
Okay, the same questions go to Papa because he's a leader. What weaknesses ako nazo na strengths zenye ako nazo kama leader?
Actually, what I can say about that, my weakness that I've been said by a lot of people is that I'm strict, I'm short-tempered, which I can basically say that I've really improved. And on my strengths, I believe I'm someone that cannot be convinced by peer pressure. And I'm someone that who is so principled that I rarely compromise my principles. So that makes me a very hard guy that people find so controversial, but not really controversial. It is just that I don't easily compromise my principles. And I feel that's me.
Kuna swali lingine ya mwisho? Okay, asante kwa muda wako. Tumekuwa na huyu anaitwa Papa Mwashumbe pamoja na mwenzake Marion ambao walikuwa wametukujia na maswali. Hata na mimi nikimalizia malizia kwa kuuliza maswali sasa. Swali yangu inaenda kwako Aurelia. As in accordance or in relation to HIV AIDS and AIDS, how could you advise the youths in Bukura?
Thank you for your question. Generally speaking, if we just base on reality, telling college students to abstain, that is impossible because not everyone will heed to that advice. So what I will just advise people in these colleges, if they really have to engage in such activities, maybe they would use contraceptives, ensure they have gone with their partners before engaging in any sexual activity. They are getting tested for HIV, STIs, yeah.
Okay, asante sana kwako Papa. Kuna huyu one of the MPs ambaye anaitwa Babu Owino alikuja hapo juzi akazungumzia ama alitishia government kufanya demonstration baada ya, how can I put it, baada ya HELB ama pesa za HELB kutotolewa. Wewe unaona kwamba hiyo ni njia sahihi ambayo alitumia ama unaweza ongeleaje swala hilo?
Thank you for the question, and I believe in our constitution, in our Kenyan constitution, it states that if you feel that you are not, the government is not doing justice to you, you are allowed to do peaceful demonstration. You can do peaceful demonstration and your grievances will be heard. So I think that's the best way sometimes when you feel like your grievances are not being heard, or you're being given substandard services, you can demonstrate, but encourage peaceful demonstration, not destruction of property, but peaceful demonstration. And I believe Babu Owino is one of my role models, and I will one day be like him.
Okay, asante sana. Tukimalizia malizia kwako Aurelia, ni kitu gani ambao umepangia wanabukura wakizidi kujipanga ama kujiandaa kwa hiyo election ambayo inakuja hivi soon?
Kwa sasa siwezi ongelea my manifesto, but definitely they should hope for good things, they should hope for change, they should hope for a leader who will keep and heed to her words. Yeah.
Okay, naona hapa message inatoka kwa msichana mmoja anaitwa Becky akiwa pamoja na mwenzake Sara. Wanasema kwamba show iko poa sana. Asanteni kwa muda wenyu. Naona mwingine hapa hivi anatoka kaunti ya Busia, anaitwa Daniel Obomba, anasema kwamba show iko lit sana. Sasa kwako kuna swali ambalo nimeweza kuulizwa hapa na mtu mmoja kwamba anataka kujua kama if you people are working together ama ni aje mmefanyikana, mmepatikana kwamba mko show pamoja. Papa, sijui utatusaidia kujibu swali hili la Stacy Anyango kutoka katika kaunti ya Kisumu. Okay, sina mengi, hivyo ndo show imekuwa. Asanteni kwa muda wenyu papa, asante kwa muda wako Aurelia kwa kukuja. Tutazidi kuwaletea vitu mingi zaidi, vitu zinaendelea kudrop, tutazidi kuwafuatilia wawili wetu tuone kwamba kazi yao iko vipi, zile vitu ambazo wamezipromise ama wanapromise kuwafanyia wanabukura zinaenda kufanyika. Show itaendelea kukua, zidi kututegea pale Instagram, pale YouTube, at any platform under Splash Gang. Splash tumesema kawaida ni ile ya kudondoka, gang ni GENG. I'm your presenter ama PD Domnikez254. Kwa heri.